E bwana, mimi nataka nikudondoshee stori ambayo inamuhusu mwanadada Diva the Boss, kitu ambacho jana aliweza kufanyiwa na Harmonize pale Mlimani City kwenye uzinduzi wa albamu ya Afro East kutoka kwa Harmonize, au sio? Sasa jana ilikuwa ni hivi, kulikuwa watu tofauti tofauti, yani wale wageni waalikwa walikuwa wanaitwa pale na MC, au sio? Alafu anaenda pale anatoa neno kwa ufupi, alafu then anaomba mziki au wimbo wote ambao yeye anaupenda kutoka kwenye album ya Harmonize hiyo ya Afro East, alafu then ule wimbo unapigwa, yani Harmonize anakuja ana perform live, alafu then mgeni mwingine tena anafuata. Sasa baada ya kumaliza kuperform, manake ni kwamba yule mgeni ambaye ameomba ule mziki anakuja anaanza kumhoji maswali kiufupi Harmonize na nini, alafu then Harmonize anajibu pia kwa ufupi, mgeni mwingine tena anaitwa, au sio? Ndio utaratibu ulikuwa hivyo. Kwa hiyo watu tofauti tofauti walikuwa wanaitwa pale na nini. Sasa moja kati ya watu ambao pia waliweza kuitwa pale mbele kwenda kuomba wimbo kutoka kwa Harmonize ambao unapatikana kwenye albamu yake alikuwa ni Diva. Diva tunavyojua kwamba ni mtangazaji wa Clouds, au sio? Na mmoja kati ya watu ambao wanamsupport sana Harmonize. Na hii hapa hivi ni baada tu ya Harmonize kuweza kujitoa katika record label ya WCB, kwa sababu Diva na WCB haziivi kabisa, au sio? Sasa Diva ameenda pale kama kawaida akatoa neno kwa ufupi, alafu then akaomba wimbo, ule wimbo Harmonize akaja akauperform. Baada ya pale ikafika kipindi ambapo sasa yule mgeni ambaye amealikwa pale akaenda kuomba ule wimbo, then anakuja kuanza kumuuliza Harmonize maswali kwa ufupi, au sio? Sasa Diva kwa vile ndo mtu ambaye amechagua ule wimbo, then akaenda pale mbele kuanza kumuuliza Harmonize maswali kwa ufupi. Ameuliza maswali kadhaa, lakini swali ambalo Diva design kama ameweza kumuuliza Harmonize, alafu Harmonize design kama akalikwepa hivi, au sio? Yani lile swali la Diva akalikwepa. Na hii hapa hivi watu wakasema kwamba ni kama vile Harmonize ameondoa uhasama au hataki uhasama ambao upo kati ya WCB na yeye au kati ya watu ambao hawamsapoti na yeye. Yani Harmonize hataki kabisa kuongelea vibaya sehemu ambayo ametoka. Lakini kabla hatujafika huko kwenye swali ambalo jana Harmonize ameweza kuulizwa na Diva, ngoja nikusomea ujumbe mmoja hapa kutoka kwa Mjerumani. Amesema kwamba happiness birthday Harmonize. Happiness birthday Harmonize. Akasema kwamba I love your energy, spirit and attitude. Hivi ni vitu vitatu vinavyonivutia sana kwako kwa sababu ni majukumu yetu sote. Anasema kwamba you are such an amazing glowing icon, more life for Rajabu. I'm so proud, anasema, of you and trust me we have a lot to deliver to the world, inshallah. Unaona eh? Anasema kwamba you are such an amazing icon, you are such an amazing growing icon, more life for Rajabu. Anasema I'm so proud of you and trust me we have a lot to deliver to this world. Anasema inshallah. Akasema happy birthday, au sio? Huu ni ujumbe ambao mwanadada Mjerumani huyu ni meneja wake ambaye anamsimamia sasa hivi kwenye kazi zake tofauti tofauti, ameweza kumwandikia leo kwenye ukurasa wake wa Instagram, au sio? Sasa Diva, kitu ambacho jana aliweza kuuliza ni kwamba vipi kuhusiana na deni ambalo ulikuwa unadaiwa na record label WCB milioni 600, umeshazilipa zote? Unaomba utuambie mbele ya umma bwana. Yani Diva akamuuliza Harmonize swali ambalo kwa namna moja au nyingine ni kama vile uchochezi fulani hivi, au sio? Kwamba yani Harmonize pale alipo kashailipa au hajailipa, yani ni swali ambalo lilikuwa ni yani limekaa kwa uchochezi fulani, au sio? Sasa ukizingatia jana kulikuwa pale na watu wengi sana, kulikuwa na rais wa nchi mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kulikuwa na mawaziri, kulikuwa na waziri pale wa sanaa na michezo, kulikuwa na naibu spika, kulikuwa na viongozi wengi sana wa serikalini, au sio? Lakini pia kulikuwa na wageni wengine wengi tu, wasanii tofauti tofauti. Sasa swali kama lile manake ni swali ambalo lilikuwa limelenga kuumbua upande wa pili, au sio? Kwamba pale alipo Harmonize design kama kashajitenga na WCB, kwa sababu lile swali la Diva, na Diva tunajua kabisa kwamba hapatani na Diamond. Kwa hiyo aliuliza lile swali kimakusudi ili mradi tu Harmonize aweze kujibu, alafu then iwe aibu kwa Diamond. Sasa Harmonize baada ya kuona hilo swali lilivyokaa kaa tu akaona hapa sina haja ya kulijibu ile swali kwa umma, au sio? Ukizingatia tena Harmonize ni mara kadhaa tu ambapo watu waga wanamwataki na kumuuliza kwamba kuhusiana na ile milioni 800 vipi, umeshailipa au hujailipa? Unaona eh? Lakini Harmonize kila siku aga anasema jamani, nishalipa.
Lakini kila akikutana tena na watu jamani, wanamuuliza tena, anasema nishalipa. Burundi alienda kwenye show yake na waliweza pia kumfanyia interview. Swali ambalo pia waliweza kumuuliza ni hilo hilo la kwamba umelipa ile milioni 800, akasema jamani nishalipa. Unaona sasa, kitu ambacho pia kiliwashangaza watu ni jana kumuona Diva the Boss tena anamuuliza hilo hilo swali kwa umma, au sio, kwa wageni wote ambao walikuwepo pale kwamba umeshalipa deni lako la milioni 600 kutoka kwa record label WCB. Sasa Harmonize alipoliona alilikwepa bwana, hakujibu lile swali bali alikimbia. Unaona, akaondoka yani kama vile muda umeisha. Unaona, sasa ni kitu ambacho watu wakasema kwamba da, angalau bwana Harmonize ameweza kuonesha kwamba yeye bwana hataki bifu na upande wa pili. Na ukimwangalia jana alikuwa na balance sehemu zote mbili. Alikuwa anasifia management yake ya Konde Gang, lakini pia alikuwa anasifia sana sehemu ambayo ametoka Harmonize, licha kwamba huku nje kunaonekana design kama kuna utata utata fulani hivi kwamba yeye na WCB hawaelewani na nini, lakini kiukweli Harmonize anaheshimu sana WCB, yani anaheshimu sana sehemu ambayo ametoka. Ukifuatilia kwa uzuri historia ya Harmonize, sehemu ambayo ametoka, shughuli ambazo amepitia, mateso, manyanyaso, lakini mpaka leo kaja kutusua, anafanya na kolabo na wasanii wakubwa duniani, Yemi Alade, Burna Boy, sijui Scaries, wote hao kafanya nao kolabo kwenye albamu yake. Ni kitu ambacho ni cha kujivunia sana. Kwa hiyo yote na yote, mtu ambaye kamtoa gizani ni Diamond, au sio? Yani yote na yote, mtu ambaye kamuonesha mwanga wa mziki ni Diamond. Kama una kumbukumbu vizuri, ndio maana jana hata alikuwa na perform ule wimbo wake ambao aliweza kutimuliwa nao kwenye BSS, au sio? Na Harmonize alishawahi kuwa mshiriki wa BSS, lakini aliweza kutimuliwa mwanzoni kabisa kwenye mchujo wa mwanzo kabisa. Harmonize alianza kutimuliwa kwa sababu aliimba wimbo wa Malaika na Master J akasema kwamba haitwi bwana Malaika, inaitwa Malaika, au sio? Kwa hiyo Harmonize watu wengi walimpinga kwamba hajui kuimba na nini, lakini Diamond akaona huyu kijana ana kipaji ndani yake, anaweza akatengenezeka na akawa msanii mkubwa. Ndio maana Diamond akamkomalia, akamtengeneza Harmonize, akawa naye, au sio? Akaweka hela zake pale kwa Harmonize, akamkuza jina. Sasa hivi jina la Harmonize lipo kama sio Afrika nzima basi ulimwenguni pote wanamjua Harmonize. Hiyo yote ni sababu ya Diamond. Kwa hiyo jana ilionekana kabisa kwamba amebalance sehemu zote mbili na hakutaka kuharibu sifa ambayo tayari yeye kashajiwekea kwamba yeye bwana hana beef lolote na record label ya WCB. Anamheshimu sana Diamond kwa sababu bila yeye asingekuwa pale alipo. Unaona, sasa Diva baada ya kuonekana kwamba anataka kumuingizia habari ndizo sizo, basi akaamua alikwepe swali, na ni kitu ambacho watu walimzomea sana Diva na kuona yes, amekomeshwa kwa sababu alitaka kujizolea maujiko kwa kumponda Diamond kupitia Harmonize. E bwana, ndo story ambayo mimi nimeona nikudondoshee. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.